Yote yanatambua fadhili zako Bwana, wastahili sifa. We ni Mungu ajabu, na sisi leo tunakuinua kwa uliyoyatenda. Na sisi leo tunakuinua kwa uliyoyatenda. Ni vyema kukushukuru, ni vyema kukutangaza. Mawazo yako ni mema sana, umetukuka sana. Tunashangilia, tunapaza sauti, wale tunaoelewa. Ukubali mioyo yetu Bwana, wewe ni Mungu wa ajabu sana. Wanaokutumaini hawana hofu tena, hata katika dhoruba na shida wanakusifu Bwana. Bado ni Mungu wetu, hata katika giza twafungua mioyo yetu kwako, hakuna kama wewe. Wastahili sifa milele zote, we ni Mungu wa ajabu. Ni vyema kukushukuru, ni vyema kukutangaza. Mawazo yako ni mema sana, umetukuka sana. Tunashangilia, tunapaza sauti, wale tunaoelewa. Ukubali mioyo yetu Bwana, we ni Mungu wa ajabu sana. Ni vyema kukushukuru, ni vyema kukutangaza. Mawazo yako ni mema sana, umetukuka sana. Tunashangilia, tunapaza sauti, wale tunaoelewa. Ukubali mioyo yetu Bwana, we ni Mungu wa ajabu sana.
Kisa cha kwanza kabisa cha muujiza uliofanyika katika harusi ya Kana. Na tumejifunza mambo mengi wiki hii, lakini ninataka kujibu swali moja tu, alafu tutahitimisha kwa wimbo, alafu tutatawanyika. Swali ni hili: kama Yesu alipata shida na ombi la mama yake ya kufanya muujiza wa kubadilisha maji kuwa divai, na hata akaonekana kama kumkemea mama yake kwa kutokuridhika, kwa kutakiwa kufanya kitu ambacho anasema muda wake bado. Swali, kwa nini aliendelea mbele na kutenda muujiza ule? Have you ever thought of that question? Jibu ni hili: Yesu alipoassess mazingira yaliyokuwa yanamzunguka, jibu linapatikana kwenye fungu la mwisho ya kisa hicho. Fungu la mwisho ya kisa hicho ni fungu la 11, inasema hivi: mwanzo huo wa ishara aliufanya huko Kana ya Galilaya, si kwa sababu mama yake alitaka au mama yake alimshurutisha au alimpenda mama yake sana au aliogopa kumwaibisha mama yake. Jibu ni kwamba Biblia inasema alifanya ishara hiyo huko Galilaya ili Kudhihirisha utukufu wake, na wanafunzi wake wakamwamini. Kwa hiyo alifanya ishara ile ili kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu, ni zaidi ya mwanadamu, ni Bwana na Mwokozi, na zaidi ya yote ndio muumbaji. Alidhihirisha utukufu wake, na kwa sababu hiyo wanafunzi wake wakamwamini. Pahali palipo heri, kila mmoja kwa sauti tuimbe kwa furaha na kwa hisia, ukiwa unamwona Yesu kwa miguuni pake pale. Yes, maneno yake tamu, pahala palipo heri niwepo kila siku. Naam, miguuni pake Yesu nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu, vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa mahali bora pa kuweka dhambi zangu, mahali pa pumziko nyakati hizi za Sabato. Haleluya. Mahali pa pumziko, njoo pumzike miguuni pake Yesu Sabato ya leo. Miguuni pake. Hapa tunafanya sala nyegezi, kwake napewa uwezo. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako, unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yake, ili ionekane nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Nipe Bwana nia yake, ili ionekane nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tumeburudika katika pumziko la Sabato miguuni pako. Asante kwa kutupatia Sabato nyingine ya pumziko. Asante kwa kuwaleta tena watumishi wako kwa ibada ya leo. Asante kwa kukutana na watakatifu wako waliokuja kwa Sabato ya leo. Baba na Mungu wa mbinguni, yule mama ninamkabidhi mikononi mwako. Mizigo yake leo katika Sabato hii, usiku huu, asikie sauti yako ukimwambia, mwanangu, nimetua mzigo wako. Na kesho tena utulete kwa ibada nyingine takatifu katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen, amen. Bwana.
Akasema Injili itahubiriwa ulimwenguni kote, hapo ndipo mwisho utakapokuja. Lakini kwa miaka mingi tumehubiri na kuinua matendo yetu badala ya haki ya Kristo.
Kwa Adamu tulitenda dhambi na kuhukumiwa kupotea milele. Hakuna tulichofanya, tuliadhibiwa kwa sababu Adamu alitenda dhambi.
Ashukuriwe Mungu kwa Yesu Kristo, wote tunaokolewa na kupewa haki yake. Ashukuriwe Mungu kwa Yesu Kristo, wote tunaokolewa na kupewa haki yake.
Kujitumainia nafsi ni kushupaza shingo. Kwa kufanya hivyo tutapotea.
Kumwamini Yesu Kristo, Kristo aliye mwisho wa sheria,
Ni kupata uzima ule wa milele.
Maana kila mtu
Kila mtu
amwaminiye Mwana
Mwana
yuna uzima,
uzima
ule wa milele. Maana kila mtu amwaminiye Mwana
Mwana
yuna uzima,
uzima
ule wa milele. Injili ni habari njema, ufalme na uweza wa Mungu uletao wokovu. Biblia yasema
mtu
anaokolewa kwa imani, imani ya dhati kwa Yesu Kristo, wala si kwa matendo yetu, bali kwa haki, haki ya Yesu Kristo ipatikanayo bure kwa imani. Injili ni habari njema, ufalme na uweza wa Mungu uletao wokovu. Biblia yasema mtu anaokolewa kwa imani, imani ya Matendo yetu, bali kwa haki, haki ya Yesu Kristo ipatikanayo.